Wewe Gift. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba mtumishi wangu. Maana yake ukishatengenezwa na Bwana tayari wewe ulishakuwa mtumishi. Ngoja nikufanulie hapa. Anasema kwamba watu wakasaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Seremala akamtia moyo mfua nini? Mfua dhahabu. Na yeye alainishaye, anayelainisha, maana yake anayelanda mbao, analanda miti iwe ilainike vizuri, ambaye anapaka rangi sijui varnish nini wanaita varnish. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatiana moyo, wakasaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano ambao tunatolewa hapo kwa neno la Mungu. Sasa anakuja kusema, nawe Israeli mtumishi wangu, ukishatengenezwa na Mungu tayari unakuwa mtumishi wa Mungu. Ukishatengenezwa na Bwana unakuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa tuna kwenye kampuni, unapoajiliwa ni mara yako ya kwanza kufanya kazi, lazima watakutrain. Utapata training ya mwaka mmoja, miezi kadhaa, halafu ndio wanakuhesabu mfanyakazi halali. Kama watakufanyia training, Bwana Yesu asifiwe sana, watakufanyia training hauelewi, hawezi kukuajiri. Hawezi kukuajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikufanyia training ukaelewa ukaiva, ndio wanakupa mkataba sasa, umekuwa mfanyakazi kamili. Au kama ni hata kama ulishawahi kufanya kazi, lazima watakupa mkataba wa temporary kwanza. Hawatakupa permanent contract, watakupa temporary contract, mkataba wa muda, kukupima kuona ufanyaji kazi wako ukoje ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona ufanyaji kazi wako ukoje ukoje. Wakishajua sasa huyu mtu ana bidii, ndio wanakuajiri sasa, wanakupa mkataba wa permanent. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu hawezi kukuita mtumishi wake. Mungu hawezi kukutumia kama hujatengenezwa. Kama hujatengenezwa, hujafundishwa, hujakaa kwenye matengenezo kaiva, Mungu hawezi kutumia. Kwa kadri utakavyoiva ndivyo Mungu anazidi kutumia zaidi na zaidi, kwa viwango na viwango, kwa hatua na hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba ee Israeli mtumishi wangu. Maana yake wewe ni mtumishi wa Mungu tayari kama umekubali kutengenezwa. Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, namna nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nao watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Atakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Atakutengeneza. Chombo kinatengenezwa, mtu wa Mungu. Mungu lazima atakutengeneza. Ukinyenyekea, ukikaa mbele zake, atakutengeneza kuwa chombo kipya ukikubali kuja kwake, kama chombo kikali cha kupuria. Anaendelea kusemaje? Cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo wapeperusha, na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawanyang'anya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshtaki, mhadasi na mbono. Nitatia katika nyika mberoshi, Mtidhari na